Maofisa wa kituo cha polisi washtakiwa kwa kusaidia mtuhumiwa kutoroka. Watu watatu ambao ni Inspekta Philip Mbithi, Konstebo Kamakia Mutuma Boniface pamoja na Precious Mwende wanakabiliwa na shtaka la kumsaidia mtuhumiwa wa mauaji ambaye ni Masten Milimu Wanjala kutoroka kutoka kituo cha polisi cha Jogoo Road usiku wa Oktoba 12 na 13 mwaka 2021. Wanjala ambaye alikuwa amekiri kuua watoto 12 alipata njia ya kutoka kituo cha polisi chenye ulinzi mkali ambapo alikuwa ameshikiliwa wakati akisubiri kesi yake ya mauaji mahakamani. Maofisa hao watatu wanawakilishwa mahakamani na wakili Dastan Omar na wameachiliwa kwa dhamana ya pesa taslim shilingi 150,000 kwa pesa za Kenya. Wakili wao Omar alimwambia hakimu mkuu mwandamizi Bernard Ochoi kuwa atawasilisha pingamizi lao kwenye kesi hiyo ya jinai dhidi ya polisi. Aliongeza kuwa suala hilo linapaswa kutatuliwa kiutawala na sio kupitia kesi ya jinai.
Then we are seeking that the cash bail be reasonable as the trial court for the miscellaneous was reasonable, and you maintain the 100,000 shillings. These are police officers. The alleged person who escaped has been confirmed to have been murdered, to have been lynched by the mob. At the opportune time, we'll be challenging the decision to charge them, because under the National Police Service Act, once somebody has escaped from lawful custody and is arrested, that is a matter that is dealt with administratively.
Yeah, so the trial court is on transfer. So the matter will be mentioned on 4th of November before the incoming Chief Magistrate Court number 2 for directions. So the matter will be mentioned physically in court. So make sure that the accused persons appear in court.
Much obliged. Thank you very much.
Kesi hii inatarajiwa kutajwa tena mnamo Novemba 4 mwaka 2021. Taarifa hii imeandaliwa na Innocent Matara kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Wizara ya Viwanda na Biashara kupitia Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade inawataarifu umma wa Watanzania kuwa inaandaa maonyesho ya 6 ya bidhaa za viwanda vya Tanzania yatakayofanyika kuanzia tarehe 3 hadi 9 Disemba 2021. Maonyesho haya yatakayoenda sambamba na sherehe za miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika yana kauli mbiu isemayo tumia bidhaa za Tanzania, jenga Tanzania, ikihamasisha Tanzania kutumia bidhaa bora zinazozalishwa na viwanda hapa nchini. Maonyesho haya yatafanyika kwenye uwanja wa maonyesho wa Mwalimu Nyerere Sabasaba. Kwa ushiriki au maelezo zaidi, tafadhali wasiliana nasi kupitia barua pepe sac@tantrade.go.tz, Instagram @TanTradeTZ, Facebook TanTrade Tanzania na Twitter TanTrade Page, au piga simu namba 0758001021.